Unaniita namna gani?
Hey, anko, habari.
Mimi sitaki kukusalimia. Unataka nini?
Sasa unajua mimi nimeingia. Sasa si nimetumana ripoti kana kwamba mimi nimeingia. Ndio tukaweza kuongelea ile maneno mahali tulikuwa tumepakishia kwa sababu
Juzi ulikaa na tukakueleza kama mtu wa familia na ulikataa, mambo yako yanatujokeza.
si ni wakati tumekuwa Nairobi. Sasa unajua mambo anko, unajua mambo hii naye mimi hata inakaa kunilemea.
Hapana, unajua nataka kukuuliza, tulikaa hapa, nataka kujua wewe ni mtu wa familia ama sio mtu wa familia. Ndio nataka itakuwa siku ya mwisho.
Sasa mimi anko, ile kitu nilikuwa nataka unisaidie ni ile ya kwamba mimi nataka kupata Rose. Rose mimi ninampenda, ni mke wangu. Sasa na vile mimi naona maneno inaenda, sioni kama maneno inaniendea vizuri.
Si juzi nilisikia unakuwa na msichana mwingine kando na Rose.
Lakini sasa ile story maana nilikuwa nimeimaliza, ile kitu mimi ningependa sisi tungepanga safari ya Meru vile tulikuwa, unajua mlifika Nairobi mkasema sasa hata mkakasirika mkarudi hapa nyumbani, na mimi nyinyi ndio mnaweza nisaidia, na mimi nimekubali makosa yangu, nimekiri ya kwamba nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
Kwanza wewe ni mtu wa familia kwa sababu mambo yetu hatutaki kusikia.
Anko, sasa mimi
Hatuwezi elewana na wewe kwa sababu kila wakati tunakuongelezea na mambo yako yamekuwa ngumu.
anko, mimi nimerudi chini kwa sababu mimi sitaki mnikasirikie na mniongelee mambo mabaya.
Unajua unatuharibia wakati, tunaacha kazi yetu tunakuja huku na tena tunarudi. Na kazi, na sisi ni wazee, sisi ni wazazi wako.
Na
Sasa unatutarau, tunakuja Nairobi tunakaa bila chochote.
mimi nimekubali, mimi nilikubali, nilifanya makosa na sitarudia anko.
Mbona unakuja hapa? Nani uliomba makosa?
Mimi ndio hiyo,
Nani ulitumia ripoti kuja kuomba msamaha wako?
mimi ndio hiyo nimekuja na kuambia ya kwamba anko nisamee, na mimi tena sitarudia sahi.
Mimi sitaki kukusamia peke yako. Kwa sababu tunatumana ripoti kila wakati, kila wakati tumesikia mambo yako yamekuwa mingi. Hata Nairobi tunasikia mambo mingi. Hata nyumbani hapa uheshimu hata wazazi wako. Na sisi ni mzee, na sisi ni baba yako. Hata wazazi wako waheshimu.
Mimi anko, ile kitu mimi ninaweza sema, mimi naomba msamaha, unisamee na sitarudia. Kama anko, mimi sahii naweza nakubali maonyo yako, na hata siku ingine hautasikia tena nimekuwa mgaidi tena.
Tunaongea mara ngapi?
Sahii mimi nimeacha maneno mengi
Kwanza jua tunaongea mara ngapi kando na siku ya leo. Unajua juzi tuliongea, juzi ile ingine tunaongea, mwaka ile tunaongea, na mwaka huu tunaongea. Sasa unaleta mambo gani kichwa kila wakati tunaongea mambo yako? Tunasikia kila uvumi, unakosana na jirani, unakosana na semeki yako. Wewe ni mtoto wa nani? Wewe unafunzwa na nani? Mzazi wako ni nani? Hatuwezi kukubaliana mambo yako. Sema mambo yako vizuri na uyaweke vizuri.
anko, mimi ninanyenyekea tu, naomba tu unisamee anko, mimi naomba tu unisamee tu, nimeomba msamaha, unisamee.
Mbona hujui ya kwamba Biblia inasema ya kwamba heshimu wazazi wako na utaongeza miaka mingi au na masiku mingi? Na unajua wazazi wakitoa goti na wakitoa nguo, unataka nitoe nguo?
Hapana anko, Rose hapana anko, mimi naomba msamaha. Mimi hata napiga magoti tu chini, naomba msamaha, unisamee, na siku ingine mimi sitarudia.
Mbona unaenda kando na ndoa yako?
Sasa ndoa yangu kando, mimi nilifanya makosa ingine ile nilisema tena sitayarudia tu kabisa. Mimi nataka kufuata Rose arudi tu nyumbani. Maneno ingine mtaona mimi nimekuwa nimebadilika kabisa, na hakuna tena siku ingine nitasumbua.
Mbona Rose hakuja atueleze? Wewe unaeleza makosa ya Rose. Mbona utoi nafasi Rose akuja atueleze? Wewe ndio unaanza kumzungumzia.
Ile wakati mumekuwa Nairobi, unajua Rose alikuwa amekasirika, hakuwa anataka kufika kwenu, lakini saa hii mimi nataka tumuongereshe, mimi niende huko huko Meru kwa sababu mambo ingine anko, mimi
Unajua Nairobi tulikuwa mahali pale, ukatupeleka katika hoteli, hakuna chochote, hakuna chochote, ukarudi kama wazazi, tukaacha kazi yetu. Hatukuona chochote. Heshimu wazazi kusumbua watu kutoka mashamba yao.
ile kitu mimi ninasema anko ni ile ya kwamba unajua mimi juzi nilikuwa nafikiria tunaenda Meru, lakini ikawa bahati mbaya hamkukuja, na ndio naona nimekuja nyumbani nijue ya kwamba anko, si munisamee kwanza, nisamee ndio muone.
Mbona utuambie ya kwamba kuna safari ya Meru unakuja saa hii? Ulitupigia simu ukatuambia unaenda Meru kufanya nini? Na hapa nyumbani hakuna mzazi, wewe tuambie ya kwamba tuende Meru ama tuchukue maneno.
Okay,
Hiyo ni mambo yako unaongea katika kichwa chako, unatumia ujuzi wako.
nilikuwa nimeongea na yule anko mwingine akaniambia mnakuja, Kumbe mlikuwa mmekasirika na mimi sijui, lakini mimi ninaomba ya kwamba tuende tu Meru, munisaidie tu hii maneno mimi nikaweze kumaliza.
Unasema kweli ama unasema ujanja ujanja, kusema mambo yako tunaona ujanja?
Mimi nasema anko,
Na tena tunataka kujua wewe ni unasadiku hapa kwa familia au la.
anko, mimi naomba unipatie chance moja. Mimi baba, nataka unipatie chance moja. Ukisha nipatia chance moja, mimi utaona mimi nimebadilika ukweli.
Na tena ikiwa tunakusamea, hawezi kukusamea hovyo. Lazima tujue hiyo safari ya Meru, na tena tutakuwa huko tusikie na tuongee hiyo maneno. Utaweza kukubali?
Hiyo anko nimekubali, ukiwa huko mnisaidie na kuanzia hapo munimonite, muone mimi ni nini ninafanya. Saa hii mimi nitarudi, hata vile Rose akirudi, tutarudi hapa nyumbani, tukae chini, tuongee, Rose na yeye.
Unapiga semeki yako, unapigana vita vita vita, na tena utaenda kuuawa pengine.
Semeji tulikosana ile maneno.
Eh? Unajua mtu mzima hawezi kukosea watu, hawezi kukosea semeki yake.
Ndio semeji tulikosana anko.
Hii ndio sababu inaenda mpaka Rose unamsumbua.
Ndio tulikosana na semeji, lakini unajua anko ni mambo ilikuwa tu kidogo, lakini sasa kumbe maneno imekuwa ngumu.
Watu wakikosana ni kupigana ama ni kukaa na kuongea?
Ile mimi nimejua hiyo kukosana ni shida, maana ndio imeleta mambo hii yote.
Mnaelewana na semeki yako vile unamkosea. Mlikaa mkazungumza mkatuita tujue ya kwamba mmesameana.
Na anko hata vile unasema eti kama anaweza enda huko niuliwe. Mimi siwezi kosa kuenda huko kwa sababu najua Rose ni mke. Hata kama wanataka kuniua waniue.
Unaweza kutuita Nairobi, kumbe umefanya vituko ili tuende kuuawa. Pengine hatujui ya kwamba ni jambazi ama ni nani, mtoto huyu anafanya vitu gani, vituko na mambo mengine.
Anko, mimi si jambazi, lakini ile kitu mimi anko nasema ni ile ya kwamba sasa kama mimi wataniua, wacha tu waniue, lakini mimi najua ya kwamba mimi nafuata mke wangu huko.
Unawezaje kunipeleka Meru?
Mimi nafuata mke wangu huko. Sio.
Mlielewana na yeye wapi? Mlielewana na wewe akakuja tukajua. Wewe unamtaka na yeye unamkozea, ako na hasira. Mbona unaniambia kwamba uende kuleta Rose na tena ulimkozea?
Sasa anko, mtu ako na hasira kwa sababu tuliko
Mbona hukutupeleka kama wazazi kwao tuongee, tujue?
mtu ako na hasira kwa sababu tulikosana. Unajua ni watu anko, nyinyi ndio mnaweza tuleta tu pamoja. Na mimi hata mambo ingine naweza sema mimi ndio nimefanya hii maneno yote imekuwa mbaya kwa sababu yenyewe tunaongea na mimi tena naenda nakosea, lakini sasa nimejua.
Siwezi kukubaliana kama mzee, kama mzazi, hata neno moja. Nataka nijue ya kwamba ni lini tuenda Meru. Mambo yako sitaki kuyasikiliza.
Wacha niseme, wacha nitakupigia, anko, wacha nitakupigia, wacha nipange niongee na semeji yangu, alafu nitakupigia simu.
Sema haraka.
Nitakupigia simu niwapatie siku huko, alafu nikupigie simu.
Una haki ya kwamba kwa sababu nazidi kukuamini. Una haki ya kwamba unakuja kunitanganya unipeleke na Meru niende kuteseka.
Hapana, hapana, hapana. Sitafanya hivyo anko. Hata mkikuja Nairobi hamkuteseka. Niliona mlikuja Nairobi vizuri, nikawakaribisha vizuri, mkakula vizuri, mkalala hoteli vizuri. Ile kitu tulikosa kuelewana, mliniambia hamtaki maneno ninafanya, mkarudi. Lakini sasa mimi tena narudi kwenu hapa mara ingine. Hamwezi nikimbia, nisaidie.
Ninakupatia siku 7 peke yake. Peke yake. Na hiyo siku ikipita huwezi kuonekana hapa nyumbani.
Nimekubali anko. Mimi nitafanya juhudi hiyo siku zote, hiyo siku umenipatia.
Sio uliweka magoti chini kusema nisamee.
Yes.
Tunataka kujua mambo yako ndani kabisa na mpaka tujue ni kitu gani kinakuharibu. Au umetembea na hali ambayo inakuharibu ama unatangatanga katika matauni.
Nimekubali anko. Ni shetani tu aliniingia, lakini nimejua.
Mbona huku kusema ya kwamba shetani anakusumbua ili tukuje tukuombee? Unajua ya kwamba neno la Mungu linasema lazima tukemee mapepo katika jina la Yesu. Mbona huu kuja useme ya kwamba umeshikwa na mapepo na hiyo mapepo tukuombee? Na hakuna njia nyingine na hakuna dawa ya kutoa mapepo, bora tu ni kuokoka na kuhubiriwa injili na kutubu.
Mimi naomba. Unajua mimi ni mchungaji, unajua ni vizuri mimi nikijirudia tu. Mimi nimejirudia ya kwamba mimi nimefanya makosa.
Mbona unakuwa na mchungaji na mapepo amekuja kwako? Ni mchungaji gani anashinda na mapepo? Eh? Wewe unasema ni mchungaji. Mchungaji unahubiria kina nani? Mchungaji anatoa pepo, anaombea watu wanaokoka, mapepo yanatoroka. Mbona unakuwa mchungaji na mapepo yanakukalia?
Mimi naomba siku ingine anko, Sitawaleti town na nitakuheshimu na mtakuja mnikalishe, mniambie yale maneno yote nitafuata na utaona nikienda kando tena.
Kwanza tunataka uombewe hapo Meru uokoke na ujue mapepo akitoka, ili tuamini ya kwamba umekuwa mzuri. Lakini kutanganya tanganya hivi ati una mchungaji na nini na nini, na tena hatuoni Rose, hatuwezi kukubaliana na wewe.
Nimekubali. Nimekubali
Hatuwezi kukubaliana na wewe kabisa. Nimekataa.
Nitasikia maneno hilo unaniambia.
Basi niweke, nakupatia simu. Enda unitumie wakati naenda huko.
Sawa.
Nitakuja kuongea mambo huko makubwa sana, sababu tabia yako tunaona ni baya.
Asante.